Alimlisha kinyesi na kumpiga kichwani, huku akimfanya kama danadana kwenye mpira. Vilio vya mtoto vikatawala bila msaada wowote. Mama akiwa yuko baa anaenjoy na mapedeje wa mjini. Bad House Girl. Mnamo mwaka 2024 kulitokea kisa kimoja kilichokuwa kinasikitisha mno. Majukumu ya malezi ya mama kwa mtoto kwa sasa hayapo tena, bali yamehamia kwa mfanyakazi wa ndani kwa mtoto. Wazazi wamejisahau kabisa na kuhisi mtoto ni jukumu lao la pili, ila kazi na kutafuta hela ndio kitu cha kwanza. Yaani imefika kipindi mama kumuona mtoto wake ni nyakati za usiku tu akiwa anarudi, au siku za Jumamosi na siku za Jumapili, lakini siku zingine zote kuanzia asubuhi mpaka jioni mtoto atakuwa chini ya uangalizi wa mfanyakazi wa ndani. Bad House Girl ni siri iliyojificha kwenye giza lenye mwanga kwamba house girl naye ni binadamu, ana hasira, anapata maumivu na ana panic. Wakati mwingine hupitia mateso, kunyanyaswa, kupigwa, kuchomwa katika sehemu za siri, kuingiliwa bila ridhaa yao na baba wenye nyumba. Mambo hayo hujenga sumu katika moyo wake na kisasi. Baada ya mateso makali na kunyanyaswa, ndipo alipoamua kufanya tukio lililowastaajabisha wengi. House girl aliyeamua kumfanyia mtoto vitendo vya ukatili kwa kumkata kichwa chake na kukiweka kwenye kiroba, huku akiwa tayari kwa lolote. Ni familia yenye mtoto mmoja. Majira ya saa 7 mchana, mama akiwa kazini, ndipo tukio lilipotokea. Mfanyakazi wa ndani alihisi kulipa kisasi kwa mtoto ndipo kutajenga maumivu kwa mama yake kama yeye anapoyapata pindi anaponyanyasika na mama huyo. Bad House Girl. Masikini Jonathan, mtoto mwenye umri wa miaka 2 tu, ameingia kwenye kisasi cha mfanyakazi wa ndani huku akiwa hana hatia yoyote ile, maana umri wa miaka 2 ni kama malaika, hana dhambi. Muda huo mama yake na Jonathan hakuwa kazini kama ilivyo, bali alikuwa baa akienjoy na mapedeje wa mjini, akila bata, akicheza nyimbo mbalimbali za Zuchu na Diamond, Fally Ipupa na DJ Juki, akibadilishana ladha ya mate bila kujali ni mke wa mtu. Mpaka inafika majira ya saa 4 usiku ndipo anarudi nyumbani akiwa amelewa na kupokea taarifa kutoka kwa mfanyakazi wa ndani kwamba mtoto ameibiwa. Na nukuu maongezi: "Mama, nilipokuwa nikiosha vyombo, mtoto nilimwacha amelala, ila baada ya kumaliza kuosha vyombo nilimfuata mtoto ili nimnyweshe uji, ndipo nikakuta hayupo. Kila nilipoangalia sikumuona. Nikajaribu kuangalia milango nikakuta imefunguliwa. Mimi hofu ilinitawala, nimetoka nje bila mafanikio yoyote. Nahisi na kudhani mtoto ameibiwa mama." Basi kama kawaida ya mama huyo, pombe zikamuisha na kuanza kumshushia kipigo kama ilivyo kawaida yake. Ndipo majira hayo hayo mumewe alikuwa akirejea kutoka safarini na kumkuta mkewe akiwa juu ya mfanyakazi, mfanyakazi akiwa amelala chini akipata kipigo kitakatifu kweli kweli. Baada ya muda wakaanza kumtafuta mtoto huku na kule, wakitoka nje na kuulizia kwa majirani, huku wakiwa na mfanyakazi huyo. Yaani kama msemo wa Alikiba, unapoteza penseli na unanisaidia kuitafuta. Bad House Girl. Asikwambie mtu, uchungu wa mama aujuae mzazi. Mama huyo kila muda Alikuwa akidondoka na kuzimia zimia, huku akiamka na kutaja jina la mwanaye. Oh Jonathani baba, umeniacha Jonathani, umekwenda wapi? Tafadhali Jonathani, onekana ulipo, usiniache mama yako, siwezi ishi bila wewe. Kilio cha mama huyo kwa mfanyakazi ilikuwa kama furaha na siku ya happy birthday au sikukuu ya Idi, kama sio Christmas, maana meno 32 yote nje. Fuatilia kisa hiki episodi ya pili. Je, mtoto yuko wapi na amefichwa wapi na nini kitatokea baada ya hilo? BAD HOUSE GIRL.